Psaume 118, 24 ikasema, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous une journée de joie et d'allégresse. Hii ni siku Bwana ameifanya, tutafurahi na tutashangilia ndani yake. Tayari tumefurahi na tayari tuko tunashangilia ndani ya hii siku. Na Esaïe 55:8 ambao mtumishi wa Mungu aliweza kusoma Esaïe 55:8 mpaka 9 ikatuambia hivi: car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Parole du Seigneur. Ni neno la Mungu ambalo linaendelea kutuambia kwamba mawazo ya Mungu iko tofauti na mawazo yetu, na njia zetu ziko tofauti na njia za Mungu. Yenye mimi naongea saa hii ni kuhusu genèse ya Église La Bonne Nouvelle. Wapendwa, Mungu ni Mungu na kweli ni Mungu ndiye anakuwa na plan merveilleux kwa ajili ya maisha yetu. Alituumbaka akatuzaa ndani ya Yesu Kristo na iko na mpango kwa ajili ya maisha yetu. Depuis 2019, Mungu wa mbinguni dans sa souveraineté akaleta maono ya Église La Bonne Nouvelle. Ainsi dit l'Éternel. Hiyo ainsi dit l'Éternel ikanijia. Wapendwa, ainsi dit l'Éternel iliponijia, nikasemaka haiwezekani. Haiwezekani Seigneur. Mimi nifungule église depuis 2019. Nikasema haiwezekani. D'ailleurs, je suis en train de travailler pour toi. Si niko na AFRA, niko na ministère. Tena ya église vinatokea wapi? Depuis 2019. Lakini Mungu juu ni Mungu, leo hatuna wakati ya kuleta detail. Nikaresiste pendant 5 ans. Résistance ya kweli kweli. Sababu ndani ya mawazo yangu nilikuwa kasingelifikiriaka kufungula kanisa. Kufungula kanisa pourquoi? Avec beaucoup de responsabilités zenye mimi nakuwa nazo. Kwanza niko na vya AFRA viko vinanishinda, niko na kazi mingi sana. Sasa Baba wa mbinguni vya église, mimi nakumbuka kwanza église égale kulungisha, égale kubatiza, égale meza ya Bwana, égale watu wanakufa mwenda bazika, égale kwa. Mimi siweza vile. Ça c'est pas pour moi, ça c'est pour les hommes, ça c'est pour les théologiens. Je n'ai jamais fait la théologie. Haiwezekani. Ilikuwa Goma, nilikuwa natoka Bukavu, nakuta mtumishi wa Mungu pale. J'étais logé kwa hotel Bungwe. Mtumishi wa Mungu anakia tu ananiona anasema, mimi si mimi naona Mungu anduka église. Nikasema umedanganyika. Mungu alitaka kukuonesha njoo ministère, niko na ministère. Kamuelezea ministère ilianjaye, imemaliza miaka ngapi? Umedanganyika. J'étais avec ma fille la seconde Nancy, wakati mtumishi wa Mungu alitupatia ile message, tukasema huyu anachanganyikiwa, huyu anachanganyikiwa, huyu ni kuchanganyikiwa hii. Tukaingia kushambre tu commander nikaishi. Après les siku wapendwa, tukaendelea, hatutaongea mingi kisi mimi naongea, mimi nasema en fait de compte Mungu akafinir par kutuconvaincre, kuniconvaincre. Après 5 ans na nisha résister. Nikaanza église, c'était vraiment par conviction. Sikukuwaka forcé na mutu, c'était pas par contrainte.
Ama sikukuwa na uchungu yoyote, lakini nisikia Roho wa Mungu ananiongelesha, parce que nilikamataka muda ya kuomba, ya kuuliza Baba, parce que sikupendaka niingie ndani ya erreur. Sikutakaka hata siku moja niingie ndani ya erreur kusema ndio akasema kose nilidanganyika. No, nikaprendre mon temps kwa ajili ya kuongea na baba yangu, parce que je le connais comme mon père et lui aussi me connaît comme sa fille bien-aimée. Kaongea na yeye na akaniconvaincre, na leo Église La Bonne Nouvelle ina existe na imemaliza une année. Que la gloire revienne à mon Père céleste. Alléluia. Ce n'était pas facile, lakini tulikubali kulipa bei juu ya kuobéir Mungu, kumutii. Tulilipa bei, tulilipa bei, na leo iko furaha yangu mkubwa. Kama uko na furaha we pale, lakini yako haiwezi kufikia yangu. Niko na furaha mkubwa kuona Mungu alinipatiaka grâce na akaniwezesha kumutii. C'est vraiment une très grande joie pour moi aujourd'hui. Na mimi nambariki sababu depuis le 5/5/2024 mpaka leo iko anatembea pamoja na sisi na tuko tunaona mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe. Yenye ningekutakia tu jioni ya leo ni kusema jifunze kulipa bei pourvu que unampendeza Mungu, hapana kumpendeza mwanadamu. Haleluya. Vision sasa ya Église La Bonne Nouvelle, notre vision dans l'Église La Bonne Nouvelle inasema hivi: être des disciples vivant pleinement le salut en Jésus-Christ, en vue de répandre son amour, marcher dans l'intégrité et l'excellence afin de vivre la paix de Dieu. Swahili inasema kuwa wanafunzi wanaoishi wokovu wa Yesu Kristo kwa ujazo, katika kueneza upendo wake, kutembea katika uaminifu na ukamilifu, kutembea katika uaminifu na ukamilifu ili kuishi amani ya Yesu Kristo. Ndio vision ya Église La Bonne Nouvelle, être des disciples. Donc tunataka kila mtu ndani ya Église La Bonne Nouvelle aweze kuwa vraiment mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye ataishi pleinement le salut à Jésus-Christ kwa ajili ya kurépandre l'amour de Jésus-Christ. Notre mission est de mobiliser et former des croyants à vivre pleinement le salut à Jésus-Christ. C'est ça notre mission. Mobiliser et former des croyants à vivre pleinement le salut à Jésus-Christ. Na kwa Swahili tunasema hivi, kutafuta na kufundisha waamini kuishi wokovu katika Yesu Kristo kwa ujazo. Njo vision ile na njo mission ile. Nos perspectives d'avenir yenye tunapenda tufanye dans l'avenir, na hapa tulikamata mambo fulani fulani ambayo tunapenda tufanye kabisa, tujifocaliser juu yake. Musengo tuna mengi ya kufanya, lakini tulipenda tukue pratique na tuweke mambo ambayo tunapenda tufanye hapa musengo. Après sengo tukuwe tumefanya mambo ambayo tutaweza kuongea hapa. Ya kwanza, unajua tuko kanisa mpya, njo tumezaliwa sasa, kanisa imezalika sasa, ingali mpya. Alors tunataka sana tubâtir une équipe de disciples, tubâtir une équipe de disciples kusudi tuweze kuwa capable kurépondre kwa besoins socio-économiques ambazo zitajiprésenter mbele yetu. Des besoins socio-économiques hatutaweza kuzifanya na kuziingia ndani kama hatukuanza kwanza kubâtir une équipe, tuiforme pour que tuweze kurépondre kuma besoins socio-économiques.
Musenga, tunaamini Mungu atakuwa ametuwezesha kufanya ile. Dans 5 ans aussi, tunapenda Mungu atusaidie na atuwezeshe tuwe tumeevangeliser au moins 500 personnes, wale ambao wataweza kuincarner nos valeurs dans 5 ans. Niko nasema hapa, depuis tumeanza Église La Bonne Nouvelle tumebatiza 23 personnes, mais tunataka dans 5 ans tuwe tumeleta 500 personnes kwa Yesu Kristo ambao tutaincarner valeur zetu za Bonne Nouvelle ndani yao. Na mtasema valeur za Bonne Nouvelle ni za wapi sasa? Ah, wapendwa, Église La Bonne Nouvelle iko na quatre valeurs. Donc nous les appelons nos quatre piliers. Les quatre piliers de l'Église La Bonne Nouvelle qui sont nos valeurs. Pilier ya kwanza tunasema le vrai salut, wokovu wa kweli. Maana tumetambua kwamba kuna wokovu wa kweli na wokovu pirate. Ndio maana tunataka sana kila membre wa Église La Bonne Nouvelle aweze kuishi wokovu wa kweli, le vrai salut. Ya pili, notre deuxième valeur, notre deuxième pilier, c'est l'amour, upendo. Upendo wa Yesu Kristo, upendo wa kweli, upendo ambao hauna unafiki, upendo ambao hauna hila, upendo wa Yesu Kristo. Deuxième valeur. Notre troisième valeur, c'est l'intégrité, ukamilifu. Mtumishi, mtoto wa Mungu, disciple wa Yesu Kristo ndani ya Église La Bonne Nouvelle aweze kuishi ukamilifu, l'intégrité. Wapendwa, mtajua kwamba intégrité imepotea sana katikati ya wale ambao wanajiita watoto wa Mungu, des chrétiens, mais l'intégrité surtout devant l'argent, intégrité ilishapotea sana. Ya ine, la paix, salama. Na tunaamini kwamba avec ces quatre valeurs, le vrai salut, l'amour, l'intégrité, la paix, kama Mkristo ndani ya Église La Bonne Nouvelle ataweza kuishi hizi quatre valeurs, zinakuwa maisha yake, salama ya Yesu Kristo na dunia itaweza kugeuka paradis. Ya tatu, wapendwa, munaona pale jengo kubwa liko pale. Ça c'est parmi nos perspectives d'avenir Musenga. Tunataka Musenga, gisi munaona lile jengo pale, Mungu atusaidie na atuwezeshe sisi Église La Bonne Nouvelle en collaboration avec le ministère AEFRA awe ametusaidia na tumejaza lile jengo kusudi ionekane bijou ndani ya ville ya Butembo, ambapo tutaendelea kufanya activités zetu mbalimbali. Njo perspective zetu d'avenir pendant 5 ans, mais kule nyuma kuna jaa mingi sana. Tunajua Église La Bonne Nouvelle haitaishia hapa Butembo, itaenda ulimwengu mzima, pas seulement dans la RDC, mais katika ulimwengu mzima. Tuko pia na maprojets za masomo pia, lakini hii mimi nasema tunataka Mungu atuwezeshe kuitimiza dans 5 ans, na tunaamini pamoja na Mungu tutaweza. Haleluya.